Nam, hiki kutangazia moja kwa moja kutoka katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na msikilizaji, karibu tena katika matangazo yetu ya awamu ya mwisho. Mimi ni Tryphon Odas nikikutangazia matangazo haya kwa siku ya leo kutoka katika mji wa Kigoma nchini Tanzania. Na tulionayo ni pamoja na wakazi wa vijiji mbalimbali wilayani Masisi waomba serikali kuwajibika kurejesha usalama wa wananchi. Na mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Kigoma imekamata bidhaa mbalimbali ikiwemo vipodozi na vinywaji ambavyo vimeingizwa nchini kinyume cha sheria. Msikilizaji na mtazamaji, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo katika meza hii ya matangazo ya MTV ikisikia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana.
Endelea kusikiliza MTV.
Wakazi wa vijiji mbalimbali wilayani Masisi wameomba serikali kuwajibisha kurejesha usalama wa nchi wanaoendelea kukimbia vita. Na Dege Mremba hana ripoti zaidi.
Hii ni baada ya M23 kuchukua sehemu nyingi kubwa ya uchimbaji madini na kulazimisha wakazi kukimbia upya vijiji vyao katika uangalizi wa vikosi vya SADC na Umoja wa Mataifa MONUSCO ambao wako DRC kusaidia jeshi la Kongo kutwangana na M23. Wakazi wakishangazwa kuona waasi wa M23 kuendelea kuchukua vijiji bila kushuhudia makabiliano makubwa na waasi wa M23. Inosa Rugero ni kiongozi wa vijana huko wilayani Masisi, aomba serikali ya Kongo kumaliza vita ili wakazi waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida.
Hali ya sasa inaendelea kuwa hali mbaya, sababu majambazi adui ambao tunazoea kuwaita wa terroriste M23 waliweza kudhibiti mwingine na wanaendelea kutenda mahali za kinyama, kuua watu, kunyanyasa watu na hasa hasa hata kufanya ubaji ambayo sio halali wa madini kwa mpaka saa hizi. Rubaya ina muhimu kubwa sana, sababu ni mwingine ambayo inakuwa iko denomeni mwingine ambayo inazunguka na milima ambayo inakuwa na madini mingi ambayo tunaweza kupata kolta pale, matrumaline hata na makaserite. Maana unakutana adui anaendelea kupapendelea sana kaaji wengi na wanaishi juu ya hiyo. Sisi tunaomba government ili iweze kujiimplike, iweze kutoa vifaa ambayo vinawezekana kwa askari wetu, sababu tunawaamini na tunajua ni wasujaa.
Kuhusiana na hatua ya M23 kuchukua mgodi mkubwa wa madini wa Rubaya mashariki mwa Kongo wilayani Masisi, Kivu Kaskazini, nimezungumza naye Benoit Mkumbatia, mmoja wa wazalendo.
Tutaenda kuwatumbua tu wale wanamgambo, tutaenda kuwakimbiza sababu hatuna haja kwa kusema wachimbe madini yetu, wabake wa mama zetu na waanze kuwaua, na sisi pia tukosi hata chakula mashamba zetu waweze kuzichukua. Tutaenda tu kuwatumbua mpaka wakati watatoka kudongo wetu na kuwarudisha mahali walitokea.
Mumbere yeye ni mkazi wa Goma, kwa upande wake kinachohitajika kwa sasa ni usalama.
Vita kabisa ni vitu vibaya, vimetutesa sana, njala, magonjwa, barabara wanafunga barabara, hatupate kila kitu. Njoo hapa kabisa, tuko desi na hii vita hii yenye ku Kongo. Tunaomba usalama.
Hata hivyo, tumezungumza naye Laurent Mugiraneza, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kiusalama hapa Kivu Kaskazini.
Tangu zamani vita hivi vya M23 wakiwa na wafadhili wa Rwanda, vita hivyo ni vita vya kiuchumi, na eneo wanaodhibiti sasa eneo ya uchimbaji wa madini ya Rubaya, yani coltan na tantarine, hiyo ndiyo ilikuwa tamaa yao kweli, na inatuletea huzuni kuona kama Umoja wa Mataifa imeacha tu wakaaji waharibike, wakaaji wahayarike, wakaaji wahangaike na hata kuuawa. Tunaomba basi wa M23 na wa RDF ambao wanaendelea kuzunguka zunguka na kuhangaisha maisha ya Wakongomani wapigwe vikali mno, sababu kupitia diplomasia Macron na wengineo wamekwisha kuwaita waache silaha na warudie kwenye kambi ya cantonment, lakini bado hawajatimiza. Ijapo mwaliko huo, tunaona kama wanaendelea kudhibiti maeneo mbalimbali. Hii kudhibiti eneo hilo la uchimbaji wa madini ni hatari kwa Wakongomani. Tunaendelea kuita rais wetu Antonio Felix Tshisekedi na government yetu, jeshi letu ambayo tunaisupport, wazalendo wenye moyo mwema, tunaomba wapige juu chini ili kugomba nchi yetu. Wakati tuendelea kuteseka, tunahitaji amani.
Serikali ya Ufaransa iliomba M23 kuondoka kwa haraka katika eneo wanaodhibiti na Rwanda kuondoa wanajeshi wake kwenye, huku vyombo vya usalama vya DRC vikiendelea kushuhudiwa kurudi kwa jeshi la Kongo kwenye vijiji vingi vya Masisi, Rutshuru na Nyiragongo kusaidia uasi wa M23 ambao umeshasababisha maelfu ya wakazi kuwa wakimbizi wa ndani katika taifa lao. Nadege Mulemba, MTV.
Na mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Kigoma imekamata bidhaa mbalimbali ikiwemo vipodozi na vinywaji ambavyo vimeingizwa nchini kinyume cha sheria kupitia mpaka wa Burundi na Tanzania, licha ya baadhi ya bidhaa hizo kupigwa marufuku kuingia nchini na shirika la viwango Tanzania TBS. Hayo yamebainishwa na meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Kigoma Bwana Deogratias Shuma wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu bidhaa hizo ambazo zimekamatwa katika wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma zikitokea nchini Burundi.
Kwa kutokana na kuzunguko kukua na mpaka mrefu kutoka Buhigwe hapa mpaka Kabanga, kwa upande wa Kagera ni eneo ambalo ni mpaka, yani kwa maana ya kwamba kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya watu wananchi wa Jamhuri ya Burundi na wananchi wa mkoa wetu wa Kigoma. Hali hii imepelekea kuwepo kwa kuingiza bidhaa bila kufuata taratibu. Watumishi wa mamlaka ya mapato kituo cha forodha Manyovu wanafanya pia patrols. Kwa hiyo katika harakati za kufanya patrol ndani ya hizi siku tatu wameweza kukamata bidhaa mbalimbali za magendo. Wamekamata pombe aina ya Karibu Waragi Gin katoni 95, lakini pia wamekamata pombe aina ya Dubai Gin katoni 5, wamekamata pombe kinywaji cha kuchangamsha mwili tangawizi maarufu kama Kayabagu katoni 8, wamekamata vipodozi mbalimbali ambazo haviruhusiwi kuingia nchini katoni 106, lakini wamekamata mifuko 15 ya kila mfuko una kilogramu 25 wa vipodozi aina ya Ultramarine Blue. Lakini pia wameweza kukamata sigara ambazo sigara hizi zinaingizwa nchini bila kufuata taratibu. Kwa maana hiyo, athari kubwa kwa upande wa uchumi ni kushindwa kukusanya kodi ya serikali kama inavyotakiwa. Lakini pia kuna athari kwa maana ya kwamba bidhaa hizi, kwa mfano Kayabagu imepigwa marufuku kutumika nchini, lakini bado watu wanaziingiza, na kwa maana hiyo athari kiafya ni kubwa kwa wanaotumia.
Bwana Shuma amesema bidhaa hizo hazikupita kwenye mpaka rasmi kwa lengo la kukwepa kodi, huku akiomba wananchi kuacha kufanya biashara haramu kwani zinasababisha hasara kwa wananchi na serikali. Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa mamlaka hiyo wamesema kwa mujibu wa sheria zilizopo, bidhaa zinapokamatwa wanashirikiana na taasisi nyingine ikiwemo TBS kubaini ni bidhaa zipi zinafaa kwa matumizi na zile ambazo hazifai huteketezwa kwa moto.
Kwa jina naitwa Mohamed Mnonda, kaimu meneja msaidizi upande wa idara ya forodha na ushuru wa bidhaa mkoa wa Kigoma. Vitu hivi baada ya kukamatwa kuna taratibu ambazo zinafuatwa kwa ile mizigo ambayo inafaa kwa matumizi baada ya idara nyingine kama TBS, TMDA na idara nyingine zinazodhibiti bidhaa kujiridhisha kwamba vitu hivi vinafuata utaratibu kwamba kama mhusika ametokea watalipa kodi na adhabu zake kwa mujibu wa sheria ya Afrika Mashariki, sheria namba 200, kwa sababu hazikupita katika njia ambayo inaruhusiwa. Kwa vile ambavyo haviruhusiwi, taratibu za uteketezaji zitafuatwa kwa kushirikiana na idara nyingine za serikali zinazohusika na mazingira, TBS, TMDA na wengine.
Nao baadhi ya wananchi kutoka mataifa mawili yaani Tanzania na Burundi wakizungumza na kituo hiki wakiwa katika kata Mnanira wilayani Buhigwe mkoani Kigoma wamekemea tabia ya wananchi kuingiza bidhaa kutoka nchi moja kwenda nyingine kinyume na sheria, kwani baadhi ya bidhaa hizo hasa vipodozi hazina sifa kwa matumizi na vimekuwa vikisababisha madhara kwenye ngozi.
Vipodozi haramu vina athari nyingi mbaya sana. Leo watu mkiwaangalia, si wanawake, si nyuso zao zimekuwa na weusi, vimekuwa sijui na weupe sijui. Yaani hata mtoto kama amebeba mtoto mdogo akimchezesha, yeye tabia mtoto kwamba mtoto anaweza kalia kwa sababu kumuogopa. Kwa hiyo sura nini imesharibika. Ndio maana vile vipodozi vina athari mbaya na ni vibaya. Na zile pombe vile vile ni pombe mbaya kwa sababu wanakuwa zitengeneza zinakuwa na kemikali nyingi kuliko jinsi ambavyo zilikuwa pombe zingine za kawaida. Kumbe mimi kama vile mimi raia nazungumza kwamba serikali wafanye msako wa hali na mali kuvikamata, na wale ambao watakamatwa wachukuliwa hatua kali kwa sababu wanaleta athari mbaya.
Naitwa Lydia Ezekiel. Mimi kwa ushauri wangu, hivyo vipodozi ambavyo havifai visiingie, wavizuie tu, ambavyo vinafaa ndio vitumike.
Ukiona kama wanaotumia sana simia cream, kuna wengine ukuta ameungua kama hapa, yani kaungua kachubuka, yani sana mpaka ashaungua anakuwa mweusi, yani havifai.
Na huko Kenya, Rais wa Kenya William Ruto ameteua Jenerali Charles Kahiriri kuwa mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi ya Kenya baada ya kifo cha aliyekuwa mkuu wa majeshi Francis Ogolla. Dennis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya ana ripoti zaidi.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Rais William Ruto pia amepandisha cheo Meja Jenerali John Mugaravai Omenda hadi cheo cha Luteni Jenerali na kumteua kuwa makamu mkuu wa jeshi la ulinzi. Luteni John Omenda alikuwa kamanda wa jeshi la wanahewa la Kenya kabla ya uteuzi huo. Uteuzi wa Jenerali Kahariri unajiri wiki mbili baada ya Jenerali Francis Ogolla kufariki katika ajali ya ndege pamoja na maafisa wengine 9 wa kijeshi. Rais William Ruto pia amemteua Meja Jenerali Fatuma Gaiti Ahmed kwa jeshi la wanahewa la Kenya na kumteua kamanda wake, na pia amemteua Meja Jenerali Paul Owuor Otieno kwa jeshi la wanamaji la Kenya na kumteua kuwa kamanda. Nafasi ya mkuu wa majeshi ya Kenya CDF inashikiliwa kwa msingi wa mzunguko na majenerali ndani ya vikundi vitatu vya kijeshi ambavyo ni pamoja na jeshi la Kenya, jeshi la wanahewa na jeshi la wanamaji la Kenya. Jenerali Ogolla alikuwa kutoka jeshi la wanahewa la Kenya na Kahariri anatoka jeshi la wanamaji la Kenya.
That I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya.
Wakati huo, Rais William Ruto amewataka Wakenya wanaoishi katika maeneo yanayokumbwa na mafuriko kuhamia maeneo salama ili kuepuka hasara zaidi. Rais alisema uchoraji wa ramani ambayo umefanywa katika maeneo yanayokumbwa na maporomoko ya udongo na mafuriko unaonyesha kuwa baadhi ya Wakenya bado wako hatarini. Rais aliyasema haya wakati alipotembelea waathiriwa wa mafuriko.
La National Youth Service kuja kusaidiana na askari wetu hapa kutafuta miili ama search and rescue, na wamefanya kazi kubwa, lakini mahali imefika naona sasa nimewaambia watu wa jeshi wakuje hapa mchana wa leo ndio tuweze kusaidiana na wao pamoja na vijana hawa watafute yale miili mingine ambayo haijapatikana.
Baadaye alikagua shughuli za utafutaji na uokoaji katika kaunti ya Narok. Kufikia sasa takriban watu 170 wamefariki kutokana na mvua kubwa na maporomoko ya ardhi kote nchini Kenya. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Nam, tukitoka huko Kenya turejee hapa Tanzania ambapo tunaweza kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tobias Andengenye amevitaka vyama vya wafanyakazi kutatua changamoto zilizopo baina ya waajiri na wafanyakazi wao ili kuongeza ufanisi wa kazi na kwa weledi. Ametoa maagizo hayo katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani ambayo kwa mkoa wa Kigoma yamefanyika katika mji wa Kasulu.
Napenda kuchukua fursa hii kuwaasa waajiri wanaowanyanyasa na kuwakandamiza wafanyakazi wao kwa namna yoyote ile waache kufanya hivyo mara moja, na wataka wafuate sheria mpya za kazi katika kuajiri na kutekeleza haki na wajibu wa wafanyakazi. Aidha, vyama vya wafanyakazi visaidie kuwabaini waajiri wa namna hii ili wapelekwe kwenye mkondo wa sheria. Wafanyakazi nao kwa upande mwingine wanapaswa kutekeleza wajibu wao ipasavyo mahali popote pa kazi.
Aidha, Andengenye amesema kumekuwepo na baadhi ya taasisi na mashirika ambayo yamekuwa yakiwanyanyasa wafanyakazi, jambo ambalo linarudisha nyuma maendeleo kwa wafanyakazi. Kwa upande wake, katibu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi mkoa wa Kigoma TUCTA Bwana Jumanne Hamisi Maguru amesema katika risala kuwa mifuko ya hifadhi ya jamii ijitathmini kwa kuwa baadhi ya waajiri hawapeleki mifuko kwa wafanyakazi kwa wakati na kusababisha usumbufu, huku akiyataka serikali kuangalia namna ya kurejesha mishahara halisi pale mtumishi anapostaafu.
Serikali iturejeshee kikokotoo cha 50% kwa moja chini ya 540 na mshahara wa mwisho ukitumika badala ya kutafuta mshahara bora katika miaka mitatu ya utumishi. Mifuko ya hifadhi ya jamii ijitathmini utendaji wao wa kazi, kwani imekuwa ni kawaida kwa waajiri kutowasilisha michango ya waajiriwa wao, na pale mfanyakazi unapokwenda kuomba taarifa za michango yako zinapokuwa na mapungufu tena makubwa tu, unaambiwa ufuatilie wewe mwenyewe kwa mwajiri wako, wakati mifuko hiyo ina wajibu wa kisheria kufuatilia michango hiyo, jambo ambalo husababisha mgogoro baina ya mwajiriwa na mwajiri wake.
Aidha, baadhi Ya wafanyakazi mkoani Kigoma wamesema ikiwa changamoto hizo zitatatuliwa kwa wakati zitasaidia kukuza maendeleo ya taifa.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais pia ajaribu kuangalia vyama vya wafanyakazi, wazee wanastaafu, lakini pia wanaondoka na mafao kidogo kwa mujibu wa sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo hicho ndo kilio kikubwa.
Ili kuongezewa mishahara kwa maana ya posho, lakini pia sisi kama walimu tumeomba kuongezewa teaching allowance kwa maana ya kupewa teaching allowance. Miaka ya nyuma hiyo ilikuwepo, baada ya muda fulani iliondolewa. Kada zingine wanapata hiyo, lakini sisi kada ya elimu hatupati. Sehemu ambayo inaweza kutusaidia kupata japo morali kidogo, ili tuweze kuendelea kufanya kazi kwa moyo kama wenzetu ambao wanaendelea kutekeleza majukumu yao.
Sisi kama wafanyakazi walimu tunaamini kwamba ili mfanyakazi afanye kazi katika mazingira ambayo anaweza kaleta tija mahala pa kazi, lazima huyu mfanyakazi awe ametengenezewa mazingira ambayo yanaridhisha.
Nam, kwa taarifa hiyo ndio tunatamatisha taarifa yetu ya habari ya MTV. Mimi ni Tryphon Odas, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa nami, asante na endelea kusikiliza na kutembelea mitandao yetu ya MTV online, lakini pia kumbuka matangazo haya yanasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Asante na kwa heri kwa sasa.